Eh bwana eh. Ah, wewe mwanangu mtihani. Yaani mimi kila nikivuta picha naona kabisa wewe hapo mbele kuna kitu ambacho kitakuja kukukosti. Yaani lazima ikukosti. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Sawa, hiyo ni demu wako ambaye umeachana naye muda mrefu. Ila mimi kwa akili yangu ya haraka haraka unajua mapenzi hayajifichi. Kwa hiyo naamini one day pale ndani yani kuna kitu kitakuja kutokea.
Ndio hivyo mwanangu. Ndio maana leo yenyewe nimeshamuelekeza.
Cheza tu na akili za wadogo zako, wala watoto wa kike. Sawa. Mimi na imani wewe mtoto wa kiume hawezi wale wakakushinda akili hata mara moja. Kwa hiyo cheza na akili zao, lakini pia kuwa makini na yule demu wako. Na imani unajua mwenyewe yani mapenzi hayajifichi, alafu wewe pale haupo huru.
Ni kweli?
Sawa. Kwa hiyo fanya mazingira yako, ila hakikisha hizi kazi kazi ambazo tunafanya inabidi pale nyumbani wewe usogee. Kutokana mwenyewe mwanangu unaona umri hapo ulipo unajua ushaenda. Kutokana na umri wako wewe utakiwi tena sasa hivi kukaa nyumbani pale kubishana na watoto wa kike 1 2 3 kimeenda kimerudi, usije umemkuta na mwanaume, usije kafanya hivi.
Sema nini? Ile wazo kupanga chumba mimi nilikuwa nalo. Sasa pale maskani, faza yangu sikasafiri, kaniambia nisitoke mpaka mwenye atakaporudi. Maana lazima nimsubiri yeye arudi, alafu ndo nitoke. Kwa hiyo hapa katikati hapa najua mimi nachezaje.
Haina noma mwanangu. Yaani kikubwa ndio hicho. Zingatia sana ninachokwambia.
Alafu sishamaliza mapema leo. Haina haja kukaa tena huko. Tusepe zetu kijiweni.
Haina noma.
Kuwa na subira. Mambo yangu maseke, nashindwa kipi niseme, mana roho yangu inachoma nikiwaza yanayokukuta. Najua unachekwa, unadhalilishwa na hauchoki kuvumilia. Tena wengine ni ndugu wa karibu, ndo wale wanazidi kunichongea. Usijewaza kwamba mina enjoy, usikiapo ni oda, usizani naishi maisha mserereko, kutwa kucha kwangu papara. Imani tu, oh no, no, no. Imani tu, oh no, kikubwa imani.
Shoga zangu, mimi kuna kitu nataka niwaulize. Hivi nyewe huyu mgeni humu ndani mnamuelewa? Maana mimi simuelewi hata kidogo. Ile ilikuwa ni Jumamosi, siku mtu anaenda kusalimia ndugu zake, mama zake kwao.
Eh.
Nimeenda nyumbani nimekuta mama hayupo. Sawa.
Mhm.
Nikarudi pap. Nisimkute chumbani kakumbatiana na kaka.
Eh.
Dada na dada yake yule, labda kuna kitu alikopo anafanya, umesema amekumbatiana.
Nimeona kwa macho yangu mawili, usinifanye mimi taila. Afu wewe mtoto na ilokomo, hebu tulia huko.
Jamani, labda kuna kitu tu alikopo anafanya, si eti amekumbatiana. Yule pale dada yake hawezi kukumbatiana dada na wewe.
Ila na mimi hata siwaelewi, simuelewi ile shughuli yangu. Wewe unamuelewa?
Si ndio maana hapa nakwambia kwamba anakumbatiana na kaka huko ndani, nini nalo komwe.
Sasa sikiliza. Tusigombane. Tumuite.
Nyie, wewe naye kelele komwe lile.
Damu kubwa.
Sio damu kubwa, danansi.
Tunakuomba mara moja.
Yule mtoto wa baba. He.
Mwambie.
Lize, kwani wewe huwezi?
Muulize bwana.
Wewe una mdomo?
Si muulize wewe.
Wewe una mdomo?
Muulize bwana.
Mambo du.
Poa, niambieni.
Si wenzako tunataka tukuulize swali, maana tunakaa na wewe lakini tuna wasiwasi. Kwani ndugu yetu wewe umetoka wapi?
Ah. Nimetoka kwa mamangu.
Baba yetu si wewe unamjua?
Jamani, si Manzube?
Haya, sisi kwa nataka tukuulize tu maana na tukuelewelewi humu ndani.
Ah, mna swali jingine labda kukiachana na hilo? Aka.
Tofauti na hiyo.
Haya, asanteni, kwaherini.
Waone sura zilivyowashuka. Sio dada yetu, sio dada yetu. Nini unanyosha kidole? Wewe si ulikuwa unasema wewe? Mtoto mdogo. Na ila yako hapa kunuka bila kidonda.
Ayo, oh, oh, oh.
Wewe mwanamke, Mbona kwa hivyo kipumbavu? Kwa umemfukuza rafiki yako kwa kujua kwa mimi natembea naye au? Alafu sikia nikwambie, mimi nimekutana barabarani tu. Aliniambia shemeji nitafutie kazi. Sawa. Nikaa kweli nimemtafutia kazi kapata. Wakawa wanahitaji picha, nikamwambia shemeji wanataka picha, nikupige picha. Tukawa tunapigana picha pale. Asa kwa hivyo wako kipumbavu, umefika nyumbani umemtimua mwenzio. Ananiambia sasa mimi nampatia wapi? Na kazi kule anamhitaji. Acha hivyo wako kijinga bwana.
Samahani mume wangu, mimi nina wivu na wewe, alafu ninavyokuona upo karibu naye, unajua mimi nahisi nini kwako. Ndio maana nikaamua nimfukuze hapa nyumbani. Sasa nilivyokuona naye pale mnapigana picha, mimi nikahisi vitu vibaya, lakini usijali, nitamtafuta.
Wivu gani wa kipumbavu huo? Au ushamfukuza mwenzio, unajua nampatia wapi sasa? Unakuwa hivyo mapenzi, kwani ndio wakosa kupenda au? Acha ujinga bwana.
Hilo swala niachie mimi mume wangu, maana nishajua kosa ni la kwangu, sio la kwake wala sio la kwako. Kwa hiyo nitalifanyia kazi.
Sasa sikia nikwambie, kama utamtafuta naomba unitafutie leo, kwa sababu kesho mapema nataka aanze kazi. Pumbavu wewe.
Tafika. Roho yangu inachanganya mapenzi na kazi changama, tena tahaya na mana yo yanilizu siku na mchana, kikubwa imani na uzima, juhudi na zangu dua, kufumba na kufumbua, cha kwangu takinyakuwa. Mengi yanakumba naposaka riziki, nipo bize na koma
Black, dhumuni langu la kukuita hapa, nimekaa nimefikiria, nimeona ni bora pale ndani ukahama, ukatafute chumba kingine, maisha mengine yaendelee.
Kwa nini?
Unajua leo wale wadogo zako wameniita, wameanza kuniuliza maswali mengi, babako anaitwa nani, mamako anaitwa nani. Yaani bila wewe kama ungekuwa hujaniambia chochote, kunipanga chochote, na hisi leo ningekuwa nimeharibu kila kitu.
Tatizo hili. Sasa swala kuhama sio kwamba siwezi kuhama, au kupanga chumba sio kwamba siwezi kupanga chumba. Tatizo lipo sehemu moja. Mzee wangu mimi alivyoondoka aliniacha pale kama mtoto wa kiume kwamba niwasimamie wadogo zangu wote wa kike. Umeona bwana eh? Ina maana mpaka yeye arudi ndio nipate uwezo wa kupanga chumba sehemu nyingine. Afu nihame.
Nasa, hivi kumbe kakako ni mjinga kiasi kile? I say. Yaani sijawahi kuona mwanaume mpumbavu kama kaka yako. Sijawahi kuona kabisa.
Kakangu mimi mjinga? Jelavu, unaniheshimu na kuheshimu. Kakangu mimi sio mjinga. Na hata kama tumezaliwa baba mmoja mama tofauti, bado mimi namheshimu kakaangu. Sawa, sasa unavyoniambia mimi kakaangu mjinga, kakaangu sikuelewi unamaanisha nini?
Labda nikwambie kitu kimoja ambacho wewe ukifahamu. Sawa. Na hapo sasa ndo utakapoamini kuwa kakako ni mjinga. Pale nyumbani kuna msichana yule mgeni nyumbani kwenu.
Ndio.
Yupo, si ndio?
Ndio.
Sasa nikwambie kitu. Au nikupe siri ambayo wewe hujui. Unajua kakako mimi alishanifuata. Sawa. Akanihadisia kuhusu yule msichana. Kuanzia 1 mpaka 3. Yule msichana kakako ni demu wake. Ila yule mwanamke kuna kipindi fulani ambacho alipotezana naye. Alishakuwaga na mahusiano naye kipindi cha nyuma. Ila wakaja wakapotezana, ila hapa katikati msichana alikuja maeneo ya huku akakutana naye. Kwa hiyo yale mahusiano ya kipindi cha nyuma yakaanza upya. Na hapa ndipo nakwambia sasa hivi ni wapenzi, yani ni mtu na mpenzi wake.
Sawa, lakini mimi naomba upambane kwa kweli, kwa sababu wale dada zako naona siku zinavyozidi kwenda wataendelea kunioji maswali mengine na nitashindwa kuwajibu, kwa sababu mimi sijui vitu vingine vya kwenu. Sasa wakiniuliza mambo mengine nitajibu nini? Kama hilo ulinipanga. Wakiniuliza vitu vingine ambavyo mimi sivijui, mnavijua nyinyi kama ndugu.
Wewe hilo ondoa shaka. Nahisi kama kuna kitu kingine tutakuwa tunazidi kuelekezana, sawa?
Hivi unajua nimekumisi. Mbona kama jana vile dada yako alivyotufuma. Hatujamaliza hata mambo yetu tayari mtu kashaingia.
Na mpaka nakuja pale nyumbani kwenu sijajua Aliwapanga vipi, ila kwa jinsi alivyonisimulia mimi, yule pale aliwadanganya kuwa yule ni ndugu yenu, sijui naye atakuwa pale ataishi kama familia, ila huo sio ukweli. Aliwadanganya ili msielewe kitu chochote, ila yule ni demu wake kabisa. Yaani ukweli ndio upo hivyo. Ukatae usikatae, ila ndio ipo hivyo.
Ila kama kweli hivi. Lakini hapana. Kakangu mimi hawezi kufanya ujinga kama huo. Yaani siamini hata kidogo.
Sasa hem, jaribu kuwa muelewa basi mshikaji wangu. Mimi sio mjinga, sawa? Na kakako mwenyewe ndo kanifuata na akaanza kunipa story yote kuhusu yule mwanamke. Yule ni demu wake walipotezanaga kipindi cha nyuma. Yaani issue ndio iko hivyo.
Labda inawezekana. Lakini mimi kwa kakangu sidhani.
Nitaendelea kuishi hivyo mpaka lini? Au nipendi wewe?
Kupenda na kupenda, ndio maana nimekuacha ukae pale. Kama ningekuwa sikupendi ningehangaika au jambo lingekaa kichwani ili iweje sasa. Sasa sikia. Hapa mimi kwa sehemu nataka niende. Acha niende, alafu nikirudi kwa sehemu nikupeleke, sawa?
Haya, sawa.
Isikie upo nyumbani mama. Sawa? Kuwa huru. Uko hapa.
Sawa, ila najua unamwamini kakako kwa asilimia kubwa. Kama unashindwa kuniamini mimi mpenzi wako, sawa, mimi siwezi nikaingilia na niliu maisha yenu. Ila kaa na hicho kitu, kitafakari na pia kichukulia hatua, utapata majibu.
Mimi naamini kakangu hawezi kufanya kitu kama hicho. Sawa. Alafu kitu kingine, mimi leo zamu yangu kupika hapa, naenda sokoni. Kuja ni wenzangu naenda sokoni, sawa?
Kwa leo nimeenjoy sana. Ila nilikuwa naomba kama vipi uongee na rafiki yako tuendelee kuja kufanya mambo yetu hapa hapa mpaka pale utakapopata hela kwenda kupanga chumba kingine.
Hata mimi leo nimeenjoy sana. Si kwa sababu tuna muda mrefu hatujakutana.
Labda inawezekana. Lakini mimi nilikuwa naomba niwahi tu kurudi kule nyumbani, maana leo ni zamu yangu ya kupika. Nikichelewa mambo yatakuwa mengi.
Sawa, lakini kuondoka tutaondoka, ila mpaka mshikaji aje. Si unajua tena chumba cha watu hiki lazima nimkabidhi.
Jamani, mpaka aje, mimi si nitachelewa kupika, mambo kule yatakuwa mengi.
Usina wasiwasi kuhusu hilo. Kama leo zamu yako kupika, jamani nishamtumia message. Kwa hiyo sio muda ataingia.
Leo zamu yangu ya kupika. Kwa nikichelewa pale mambo yatakuwa mengi. Naomba tu mimi niende zangu.
Usijali baby.
Jamani, nishamtumia message, kwa hiyo sio muda hapa ataingia na akifika tutaondoka. Umeona kashafika tayari. Oje ingia.
Hey, kaka. Shikamoo da mkubwa.
Marahaba.
Ayo, oh. Aveni Silva.
Jombe Records.
Asante Mola, kumekucha salama, nipo buheri tena wa.